Kila jambo nasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kusali na kuomba. Unataka ufanye nini? Prayer. Unataka si uende wapi? Prayer. Unataka si jambo gani lifanyweje? Prayer. Kabla hujaenda kumwambia bosi kwamba bosi unachofanya unazingua, nenda kwenye prayer, sema ninayahukumu haya yote yanayofanyika kuwa sio sawa. Hii ni prayer. Ukienda kichwa utafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo yote unayaseto kwenye maombi. Maombi ndio eneo ambalo unatengeneza, unaharibu, unafanya establishment. Kama mtu haombi, hawezi akatengeneza, hawezi akafanya establishment ya jambo lolote. Wewe unaona mambo ni ya kawaida. Unasema tu wanajifanya mno na wenyewe. Wanajifanya mno na wenyewe. Kabla ya kwenda kuambia wanajifanya mno na wenyewe, umeshalifuatia ukajua kinachofanya wajifanye nini? Au unaenda kichwa kichwa tu? Ukienda kichwa kichwa mwenzako anajifanya, kumbe tayari kashajiweka vizuri huko. Ana makombola akayaweka hapo. Naona tu anajifanya, ngoja leo na lugha sio kwa nzuri na Wakristo wanatumia, nikamtapikie. Unaenda kumtapikia na kukutana makombola chini. Why? Usijisumbue kwa neno lolote. Kila neno ila kwa kusali na kuomba. Maisha ya maombi sio maisha ya matukio. Don't make prayer as an event. Prayer should be your lifestyle. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Jambo hilo la msingi ujue kwamba if you need to prove that you are something just because you have God, prayer life. Maisha yako ya maombi. Fuatilia mtu yeyote anayeomba. Mtu yeyote anayeomba. Kwa sababu kupitia, yani mtu unaweza kufundishwa leo neno, kesho ukafundishwa tena, na kesho ukafundishwa tena, na bado siku unafundishwa, unachezea minyigo usiku, wanakuja wanakubeba hivi kwenye kitanda, wanakurusharusha, wanakuacha. Why? Hakuna kitu ambacho kina activate mafundisho yawe uhalisia, na activation ni kupitia kuomba. Bila kujali unaomba nini. Unajua kuna mtu mwingine kuomba ni mpaka muda wa kula. Pole blaza, muda wa kula ndio yani maombi yake yote kipima wiki nzima. Kama benki wanatoaga nini ile taarifa kuta ya taarifa ya akaunti yako. Wanaitaka si nini ile? Nini? Benki statement. Sasa Mungu akiangalia benki statement ya sheja ya maombi, anakutana saa 7 mchana, saa 2 usiku. Akifanya sema ni muda wa chakula huu. Ndio benki statement ya maombi yake. No, that should not be your prayer life. Bwana asifiwe sana. Usiombe kwa sababu unataka kitu fulani, bali maombi yanakutengeneza wewe kuwa mtu. Na moja ya kazi ya maombi inayofanya huwa ni kumrecreate mtu awe anayetakiwa kuwa. Umechoka na maisha, nenda kwenye maombi, nenda kaombe. Mungu anakutengeneza kwenye maombi. Maombi tu sio kwenda kumwambia Mungu hivi, ukimaliza bwa. Haya, amekujibu, mimi sijui atajibuje. Unasubiri ukalale wote. Haya, usipoota. Sikiliza, prayer kama ni communication, communicate with God to and fro. Kama sio prayer ya kucommunicate, manake ni sehemu ya kutamka nguvu iweze kuleta matokeo katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Badilisha mfumo wako wa maombi, omba kabisa kama huna akili. Maandiko yanasema Wathesalonike wa kwanza 5:18, ombeni bila kufanyaje? Bila kukoma. Manake uombe, ukifeli uombe, ukifaulu uombe, ulichokitaka kijaja uombe, uendelee kuomba. Kupitia kuomba unaendelea kutengenezwa. Bwana asifiwe sana. Maombi sio sehemu ya kupokea tu kitu, no, bali ni sehemu pia ya kutengenezwa, ni sehemu pia ya kuadvance mambo ya Mungu kwenye ufalme wa Mungu. Sasa fikiria, hutaki kuombea, kuna misheni kesho kutwa, kuomba hutaki, unaenda unakutana kule unakutana kule na wazee wa kwenye minazi. Unaanza siku laumu nani? Usilaumu mtu. Kwa sababu gani? Ulitakiwa uombe hilo jambo. Na unapoendelea kuombea jambo lolote lile, tulikuwa tunafanya kama miaka miwili imepita, tulikuwa tunafanya event fulani kule kwetu ya kwenye mkesha. Mambo yalikuwa ni, ukiangalia mambo hivi ni magumu kweli, ila ukienda kuomba unaona njia. Si unanielewa? Yaani ukienda kuomba unaona kwamba mbona tunapita? Mbona tunapita? Mbona tunapita? Hiyo ni moja ya ujue kwamba maombi yanafanya kitu gani. Usipoomba utakuwa mtu wa kawaida, a natural man ambaye hawezi chochote. Sio mpango wa Mungu, niwaambia hata jana, sio mpango wa Mungu mtu kuwa anawekewa mikono na kila siku. Kwa sababu gani? Tayari mtu Mungu alishakaa ndani yake, Roho Mtakatifu yuko ndani yake, ambaye ndio ni mashine ya kutengeneza mambo.
Kwa hiyo sio mpango wa Mungu. Ukijitengenezea mfumo wa kuomba, utashangaa vitu vyako vinaanza kubadilika. Ulikuwa yani utapigwa mikono mpaka unapata walaza kichwani. Lakini bado mambo hayabadiliki. Why? Wewe mwenyewe you are too. Yaani sisi uko namna gani? Bwana asifiwe sana. Maombi, prayer life itabadilisha kila kitu chako. Maisha ya nini? Ya maombi. Omba. Maombi kazi yake mojawapo ni kukutengeneza wewe kuwa mtu wa tabia za kimungu. Utaishia kusoma Biblia kama gazeti, I'm telling you. Hautakuwa tabia za kwenye Biblia. Why? Hakuna nguvu inayokufanya kufanana na maneno yaliyosemwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Na unatengenezwaje sasa? Kwenye maombi. Maombi ukiomba. Sasa the problem comes here. Kwa nini watu wanakata tamaa? Ameomba leo, anasema mimi nimeomba sana, nikutana na kesi moja ya mtoto. Anasema mimi nimeomba sana, kwanza maombi ya nini? Mimi nimeomba sana, naona hata sijibiwi. Umeomba muda gani? Ndio kwanza si ana miezi si miwili kaanza maombi, si mwezi mmoja. Anakuambia kaomba sana, haoni Mungu akimjibu. Jesus. Bwana asifiwe sana. Moja ya ishara ya mtu asiyeomba huwa ni hiyo. Ni mtu wa anafanya Mungu kama duka. Kuna mtu anaenda dukani kwa ajili ya kwenda kupiga story. Unaenda dukani ukiwa na uhitaji na kitu. Ukishakipata unakaga pale dukani au sokoni. Sawa? Unafanya Mungu kama duka kwamba I will go to God kwa sababu tu nimefeli. Nikifaulu hunioni. No, maisha ya maombi hawezi kutengeneza maisha ya namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza ukilifanya. Anza kuanzia leo kama ulikuwa ufanye. Omba wakati wote tunaona kuomba, omba. Wakati unajisikia na usiojisikia, kwa sababu maombi sio hisia. Maombi ni msukumo na mwongozo wa Mungu mwenyewe. Usiombe kwa sababu leo nimekula pilau vizuri, nahisi niko safi, unaenda maombi. No, utaomba wakati you are disappointed, utaomba wakati una furaha, utaomba wakati mambo yaendi, uombe wakati mambo yakienda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumia vizuri huko du sasa hivi, tumia ile ground pale vizuri. Nenda, hamna walinzi wa kwenda kushikilia pale. Tumia vizuri. Kila atakayekuja hapa atakuja kuambia mimi ni kwenda kama ground, tumia hiyo hiyo. Jambo la pili. Jambo la pili la kufanyia kazi, to prove kwamba wewe ni kitu. Take risk on the impossible things. Take risk on the impossible things. Take risk on the impossible things. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni pazuri. Unataka kuprove wewe ni kitu. Watu hawatakujua kama wewe ni kitu mpaka watakapoanza kuona huyu jamaa, mbona kama akili hazina. Why unapeka connection kwenye ubongo, mbona kama umekatwa? Take risk. Jifunze ku take risk kwenye mambo yasiyowezekana unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe kuna watu kwenye maandiko. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 13. Kuna tukio pale tunaliona kwa mtumishi wa Mungu Danieli. Danieli walitangaza kwamba asiyeabudu sanamu ya mfalme huyo moja kwa moja ataenda kuwa kwenye tundu la simba kule, na wengine wataenda kwa nini? Kwenye tanuru la moto. Angalia sasa kilichotokea. Danieli na zile njemba zingine zikasema hapa haanguki mtu wala asimami mtu. They are taking risk of their life. Kwamba adhabu iliyopo mbele ni kupelekwa kwenye simba. Maana yake hapa kilichoko mbele ni kufa in short. Ila nitakufaje? Nitaliwa na simba. Ilichoko mbele ni kufa in short. Nitakufaje? Nitaenda kuchoma kwenye moto. But angalia wanachokifanya. Wanasema hivi, Mungu tunayemtumikia ataweza kufanyaje? Kutuokoa. They are taking risk of their lives. Yesu Kristo alitake risk ya kuja kufa msalabani. Imagine Yesu ndo angepigwa akazikwa kwenye kaburi, Roho Mtakatifu akasema wewe umeataka mwenyewe, sije kukufufua. Singekuwa ni for his own risk. Hayo ndo maisha ya mtu aliye kitu, anajua I am something. I know me with God I am something. Hayo ndo maisha ambayo unatakiwa kuyaishi wewe. Ukitaka uprove na watu wajue huyu jamaa ana kitu huyu. Sasa mtu anapoamua kuchukua riski za maisha yake mwenyewe, maandiko, unajua maandiko yapingana, anasema hivi, atakayetaka kuiponya nafsi yake ndiye atakayeiangamiza, atakayetaka kuiangamiza ndiye atakayeipata, atakayeiokoa. Manake mtu yote anaamua ku take risk maisha yake for the sake of God's will, huyo mtu ana prove ya kwamba mimi sio mimi unayeniona. Christ Jesus is in me. Mungu mwenyewe yuko ndani yangu, amefanya makao. Kwa hiyo huu ujinga mnaonyesha kwamba haiwezekani, subirini muone. Mtu ana take risk kuingia kufanya. Haleluya. Usipofanya hakuna mtu atasema una Mungu. Hata siku hii utakutana na situation ambazo kila mtu kashalizika nayo. Utakutana na mifumo ambayo kila mmoja ameshalizika nayo.
Utaenda kesho, kesho kutwa utaajiriwa huko, utapata popote. Unakutana na bosi ni mla rushwa balaa. Na unasema ni mla rushwa huyo. Na wewe unaenda kusi tena kumwambia kwamba ni mla rushwa. Alafu sasa iko ikianzia rushwa kwa mtu huko inatakiwa ipite kwenye mfumo na wewe sitakukuta. Aya, unasema nikikataa kufanya hili jambo hapa nafukuzwa kazi. Take risk, ona kama utafukuzwa kazi. Take risk kwamba hapa si rushwa, nimekataa ngo leo ngo, kesho ngo. Hapa hamna mtu anayekula rushwa. Unajua kwamba matokeo yanakuja hapa ni kufukuzwa kazi kwa sababu sijatii amri ya bosi. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, utakapoamua ku take risk ya kufanya mapenzi ya Mungu, jua kauli ya Danieli, Mungu tunayemtumikia atatuokoa. God is like this. Yaani wewe ashumu kwenye gorofa refu, alafu nakimbizwa na mtu, alafu nasema sasa Mungu sina pa kukimbilia, Mungu niokoe. Unakimbia, unafika kwenye ukingo, unajirusha. Hapo ndio Mungu anasema huyu ananitegemea mimi. Sio wakati nasema Mungu niokoe, Mungu niokoe, lakini ananisogelea tu pale ndio chini, Mungu niokoe, sema jamani najisalimisha. Hamna mtu atasema this man is having God. No one can prove you. Hallelujah. Lazima uwe mtu wa kuchukua riski kwenye maisha. Ukijifunza ku take risk, you will prove your God. Hakuna mtu ambaye atakuja aseme kwamba huyu jamaa kumbe alikuwa anaweza kitu gani kikubwa namna hii. Wewe ulishia njiani. Ulipoanza kufanya jambo ukasema cha kufia nini? Mbona napingwa sana? Siku moja nikaona mtu kwenye grupu fulani ametuma anasema jamani, Mungu amenipa maono, inabidi tufunge tuombe. Aya, baada ya message kama 3 4 5 hivi akasema naona ajenda yangu inapingwa sana, basi tonya akasema you are not serious. Mimi unataka kuniaminishaje kwamba ni Mungu sasa kama wewe mwenyewe mkata tamaa dakika mbili umeshaachana na issue unayosimamia? Take risk. Huyu jamaa kachukua risk ya kwamba simwabudu, nikitupwa nikatupwe. Na nikwambia kitu kimoja, utakutana na falme ambazo zimesimama. Sisi nimeshakwambia kwamba usipofanya kitu fulani ufanye kitu fulani. Kama ni taasisi usipofanya kitu fulani nafanya kitu fulani. Utakataa kufanya na Mungu wako na watakutimua. Na usije ukajisikia vibaya, watakutimua. Stand with your stand. I'm telling you. Baki na huo huo msimamo wako. Unajua, ngoja nikuchekeshe kitu kimoja. Mwaka wa pili kwenye misheni ya Morogoro. Tulikuwa tunaanza siku tunaanza misheni ndio ilikuwa tunaanza TP, si ndio? Haya. Mambo yakaenda. Wiki nzima ile tulikuwa misheni pwa. Alafu nilikuwa nahubiri siku ya Ijumaa, Ijumaa. Nimeweza kuhubiri nikaenda kupanda basi nikaondoka. Jumatatu nafika shuleni ta. Wiki nzima sijasaini kwenye daftari la kusaini hata siku hii, hata siku moja. Ile siku nimefika Jumatatu, nikasaini sikio niliyofika. Sikusaini hizi hii wiki iliyopita. Siku hiyo hiyo niliyofika. Siku hiyo akaja TP coordinator. Akatuita pale, kafika pale. Kaona tu hivi kwanza magepo. Akapanic na kupanic hapo hapo. Huyu ni nani? Hakuwepo. Hakuwepo wiki nzima, niko hapa. Alafu nimetulia tu mwanaume. Yuko niko hapa. Akaongea pale, kaongea pale, kaongea pale, kaongea pale mpaka akamaliza. Let me tell you one thing. Hamna misheni ambayo nilipomaliza kuhubiri niliona nimetua mzigo mkubwa kama ile. The day I finished to preach there, nikaona kama kuna mzigo fulani likuwepo limeondoka, nimekuwa mwepesi, nikaona nikasema hivi. Akazingua pale kila mambo yakawa hivi kibao. Sema sawa ndio ishakuwa hivyo sasa tutafanyeje? Nikakumbuka lakini mbona hapana, ile ilikuwa ni assignment ya Mungu ile. Kwa hiyo kama nikifanya hapa mchezo, yalienda vile, tukarudi shuleni mwezi wa kwanza. Simu TP coordinator wa DUCE ananipigia simu. Njoo hapa. Nikaenda nikachukua barua, nitoe maelezo kwa nini sijahudhuria TP siku ngapi? Siku 5. Sikiliza nikwambia kitu kimoja. Kwani nafikiri nilikuwa nimeenda kudanga? Sikuenda kudanga. Nilikuwa kwa nini? Kwenye kazi ya Mungu, si ndio? Ila matokeo yalitakiwa yanikute. Lakini sasa nikasema nakumbuka siku nilienda ground pale. Hiyo siku nikaona amenifika shingoni. Nikamkuta Wile amekaa kwenye goli pale. Nikamwambia nikamwona mbona haelewi hali ninayopitia mimi huyu. Naona kama haelewi huyu. Yeah, anachukua simu, nikampigia simu Amani. Amani akaja pale tukaomba. Maisha yakaendelea pale. Ikaja adhabu, narudia TP, nikasema no problem, TP nitarudia. Lakini I know nishamaliza huku. Nisingemaliza lile lingenitesa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikafanya TP 3, hiyo ni neema, hebu nipigeni makofi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwambia kitu kimoja kitakachokufanya uprove you have God ni wewe kutake nini? Riski. Wenzako wanapofanya hivi, wewe unaenda kufanya hivi. You know kwamba it is impossible mbele ya watu, but to God everything is possible. Unajua kwa binadamu au kwa wanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu jambo lolote linafanyaje? Linawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Usije ukaacha kitu kwa sababu wewe na sababu zako. No, ukiona imeshindikana hivi, wewe ya kanuni ya kwanza prayer. Nenda kwenye maombi, kaombe, litakuwa kama ambavyo Mungu ametaka. Haleluya. Kafanye kazi. Chukua riski. Riski maisha yako, riski mshahara wako, riski kazi yako, riski vyote unavyovipenda wewe for the sake of God, uone. Ndio utajua kwamba huyu jamaa Elia Mtishbi kawaitisha watu kwamba sasa hivi tunatoa sadaka. What if Mungu asingeshuka na moto? Ameamua kurisk kwamba hapa kuna do or die. Basi kwamba wakiniwini nimeisha, nikiwawini nimewashinda. Biblia yote angalia wapi ambapo Mungu aliamua kuacha watu. Lakini Mungu anataka approve kwamba wewe kweli unanipenda wewe. Wewe kweli uko tayari kuriski vitu vyako au vitu vyako ni asali na mimi ni wa ziada just for the rest. Ibrahim na aliyeitwa baba wa imani kachukua mtoto nyumbani anaenda kutoa sadaka. Mtoto mwenyewe hajui sadaka iko wapi. Kumbe ndio sadaka. Mungu hakulizika nacho kile. Akasema amna, hata mpagani anaweza kafanya hivi, twende. Kafika katenza madhabahu kamaliza kaka na kuni. Sadaka iko wapi? Haipo. Mungu akasema hata wapagani wanaweza kafanya hizo. Hizi huwa ni janja janja. Kachukua mtoto kaeka pale. Hizi huwa ni janja janja. Unaweza ukailisha njiani wewe. Kachukua kisu anataka kumkata mtoto, ndio sema acha sasa. Hapo ameprove kwamba this man has taken risk for me. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wewe wakikutisha tu tayari unasema basi mimi na Mungu naacha mambo ya no, thank you. You need to prove kwamba wewe sio nothing, you are something. Show by taking risk. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu aliamua kuchukua risk ya maisha yake kwamba nakataa kulala na mke wa Potifa, lakini nitakalonikuta linikute. Angekuwa mwingine angesema kwamba yani hapa bora si angelala naye tu, unaona kaingizwa mpaka gerezani. Bila kufikiria kwamba nini kingetokea angelala naye. So unanielewa? Lakini I take risk for the sake of God, kwamba nifanye hili jambo nitakuwa nimemtenda Mungu ubaya mkubwa mno. Kinachomfanya take risk maisha yake nini? Neno la Mungu. Just the word of God. Sasa wewe mara ngapi Mungu amekwambia kitu fulani, lakini unasema hamna, hamna. Wale kwanza wale ni vichwa ngumu. Ni hata nikiwaambia ndio maana umebaki hivyo hivyo kawaida, hamna mtu anajua kwamba wewe umeokoka na una Mungu. Kwa sababu ulipoogopa ndio baba akasema wewe ni muoga. Maandiko yanasema aliyekwisha kuweka mguu akarudi nyuma hanifai kwa kazi yangu. Bwana asifiwe sana. Learn to take risk. Jambo la tatu, kuwa consistent kwenye jambo la Mungu unalolifanya. Be consistent kwenye jambo la Mungu unalolifanya. Maana yake ni kwamba unafanya na unaendelea kufanya. Kitabu cha Isaya 40:30, hata vijana watazimia, si ndio? Lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Maana yake ni kwamba wale ambao watafanya, wataendelea kuendelea kufanya, watafanya mpaka mwisho. Maandiko yanasema watapata nguvu mpya. Maana yake they shall be rewarded other things, sio kama walivyoanza mwanzo. Watu huwa wanapima uwezo wako wa kustahimili. Maandiko yanasema kitabu cha Mithali sio ngapi sikumbuki, kwamba azimiaye wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Maanake ili uprove kwamba Mungu ni nani, Mungu mwenye nguvu ambaye hachoki, halali wala hasinzii, ni Mungu ambaye anaanza vile vile, habadiliki mpaka mwisho kwa vile vile. Lazima mtu wa consistency kama baba yako wa mbinguni alivyo. Umeanza leo, wamekupiga vita kesho, kesho kutwa unakuja mara mbili ya jana. Sio wamekupiga vita leo, kesho unasema niacha. Ngoja nikutolee story moja ya ajabu kidogo ambayo ni ya kawaida. Niko first year, siku ya kwanza nenda kusali pale CCT. Nikakaa kwenye ile kile kimstari cha katikati, benchi la pili. Nikaa nasikiza. Nikaa naangalia pale kwaya zinapita kuimba. Mimi na kwaya waga hamna kabisa hata hivi. Nikapita siku ya gani kwa ya gani, nikaa naangalia. Wakapita Ebeneza, akina Barnaba. Walikuwa wanapenda ligi yao. Wanapenda kucheza. Akasema mbona hawa kama wanishawishi? Nikasema hawa kama wanishawishi. Ila saa kujiunga na kwaya ndio kazi yenyewe. Nilikuwa na mawazo moja, nilikuwa najua sina boom. Nikasema sasa hapa nikijiunga na kwaya hapa michango mimi itakuwaje? Hilo ndio kwa swali la kwanza. Michango tunajua tu kwenye kwaya lazima michango iwepo. Si sare lazima tu. Sasa hapa nafanyeje? Aya, lakini mimi lengo nilikuja tu wazo kwamba hawa mbona nikafuatia kwa nini hawa wote wanaimba kwa kutumia audio kule? Nikaanza kupeleleza. Nikauliza kwa nini nyinyi hamuimbagi kwa kutumia mic? Nikakutana na sababu moja ya kijinga kwamba mic zipo ila hatuna nyaya. Nikasema kuna nyaya huku imechomolewa huku. Haiwezi kawa serious. Una mic, mic ina bei kuliko waya, si ndio? Unashinda kununua waya kwa sababu una mic. Kumbe baadaye hata haikuwa hivyo. Walisema kwa ni akili zao mbovu tu. Mtu anayeseti kule hahitaji nyaya.
Kumbe zipo. Nikafuatia. Nikasema mimi nikienda kwenye kwaya, jambo la kwanza hao wasiimbe hivi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tulipoanza implementation, unajua ukimwangalia hivi mtu unajua. Ukimpiga jicho Gideon anasema kabisa kwamba tutafika salama. Mdomo unasema tutafika salama. Ila kimoyomoyo unasema hivi, bwana nawe tokea hapa, tuwekee tuende zetu kwa Yesu situruke hapa. Unaangalia sema, hapa kweli nitatoboa hapa. Suala mfumo unataka kubadilika sasa. Mtu atoke kwenye kwa muziki acheza luke luke, aanze kuwa anaimba na kucheza. Kwenye kubadilika hapo ndo penyewe. Kwa hiyo ile cha kwanza kuambia prayer. Jambo la kwanza prayer. Wewe unafikiri ni mtu tu kuanza kuimba? Ah, no. Kuna vitu lazima usukume kwenye maombi. Prayer life itakupa nguvu. Tukaanza mdogo mdogo. Mdogo mdogo, unashangaa mtu ameimba tu wimbo moja mara moja, akaja kutulia hivi. Ana hemu utafikia alikuwa amekimbizwa mita 10,000 na ngapi. Kachoka sema, Mungu wangu, hapa tutatoboa. Hapa tutatoboa. Lakini tuliendelea mpaka mwisho wa siku. Siku hizi sasa kama wanaimba audio. But the things started from there. Mwisho wa siku watu wakaja kaprove ya kwamba kumbe vitu vinawezekana. I'm telling you, be consistent kwenye unachokifanya cha Mungu. Si una uhakika kwamba is either by revelation or by the word of God, kwamba hapa ni Mungu kasema na mimi au anafanya inspiration ndani ya moyo wangu. Be consistent. Usikatishwe tamaa na hao. Hawajui unachokitengeneza. Hawajui unachokifanya leo. Wewe wanakuona luka luka tu kila siku ground, hawajui kumbe unaenda kujenga magorofa mangapi kule, hawajui. Wewe akikupiga vita siku moja unasema basi na maombi siendi, maana tena tabia kuna katabia sijui kama kapo sasa hivi. Kwa hiyo kuna katabia fulani kwa nakuta rafiki zangu wengine nilikuwa nasikiaga. Mimi nashukuru Mungu sio sijabarikiwa sana kuwa mpelelezi wa kufuatilia mambo. Naweza nikakaa hapa hata miezi mitatu, kumbe kuna zwali shagatokea na sijui. Mtu anakwambia bana, mimi naenda maombi na rafiki yangu fulani ni mkaka na mdada. Oh, maneno yamekuwa mengi. We, wanajua unaenda kutengeneza nini kule? Hawajui. Kwa nini umeahirisha kwenda watu walikuwa wanaacha kwenda na watu kwenda kuomba. Unakuta kabisa sasa, jamani mimi naomba nikaombe na wewe. Hana nia yote mbovu, ana nia njema ya kwenda kujengwa. Kapigwa maneno siku mbili siku tatu, anasema sasa cha kufia nini? Mimi tena sitaenda naye. Maana watu wameshaanza kusema mara imekuwaje imekuwaje. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wanasema hivyo, hiyo is not enough my brother, my sister. Wakisema waambie semeni mpaka midomo muichomoe ikasemee kule. Mimi bado natwanga na siachi. I have God. I'm not nothing. I am something. Hallelujah. Hawajui unaenda aya, okay fine. Wanasema wewe na yule you are in relationship. Ndio. Naambia ndio niko naye kwenye mahusiano. Na hapo tumeenda kupiga misumari ya kutosha, shetani asije kaingilia kwenye mahusiano. Watakufanyeje wewe? The problem you are too much fearing. Unaogopa shetani, unaogopa mpaka watu. Shetani anaweza akatumia midomo ya watu. Usiwe na watu. Be consistent, you will be proved that you have God. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja, hakuna mtu, mimi naamini hakuna mtu alianza mpaka leo kesho akawa hivi. Labda kama tu hawa wanaobeti ndio wanakuwa hivyo, tena beti ile 5,000 kapata milioni 2. Maisha bwana ni ajabu sana. I'm telling you. Maandiko yanasema hivi, mali ipatikanayo kwa haraka huisha kwa haraka hiyo hiyo. Yaani hupotea hivyo hivyo. Na haikai, yani haidumu. Sasa wewe unataka leo, kesho tayari umeshakuwa kitu. No. Be consistent. Unavyofanya kidogo leo, kesho unaongeza, kesho kutu unaongeza, kesho yake unaongeza, mwisho wa siku kinakuwa kikubwa. Wakikukuta nasema imekuwaje? Sikiliza, nilianza kama wewe. Sikiliza, nilianza na mimi kwa sijui hivyo hivyo. Nimekuja kugundua kitu kimoja, watu wanatamani kuwa watumishi kama mtumishi fulani mkubwa anayemtazama, ila hawajajua kwamba kuwa kama wao, kama yule, sio kwa kuwafuatia huwa anafanyaje, bali kwa kujua yeye ametokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wana siri. Wewe unamuona tu pale amesimama madhabahuni, hujui anaombaga mara ngapi kwa siku. Ndio kilichotokea kipindi cha Danieli. Danieli anakataa kwamba mimi sipigi magoti. Yeye alikuwa anaomba mara ngapi? Ndio alizidisha, anaomba mara tatu. Kwa nini? Kwa siku. Sasa wewe ponjolo tu na wewe kanya, na mimi sipige magoti, una energy gani ya kushinda huko? Nini kinakubeba? Wewe unachoangalizia kwa mtumishi wa Mungu, she's so smart. Wewe unaanza kuona tu katika kuwa smart kama hujui kinachomfanya huku nyuma. Akisikiliza suti zinapatikana popote. Lakini kinachomfanya awe vile hakipatikani popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu usiogope, be consistent kwenye kila ambacho Mungu amekupa. Hata kama umekuta kina hali mbaya, wewe ndio game changer. Bwana asifiwe sana. Nakwambia kabisa wewe ndio game changer. Kama unajua si lini, sikumbuki si kwa ni lini. Niliona kwenye group, maneno mengi, maana sikafanyaje huyu?
Nika nasema these people hawajui kwamba kuna watu washawahi kutake risk. Mimi nimekuja first year, nimekuta kwenye IT pale walikuwa wana presentia PowerPoint. Kulikuwa kuna jamaa mmoja anaitwa Lambert. Yule jamaa ndo amefanya mabadiliko makubwa sana. Sasa imagine that blazer ali ndo hizo mpaka wanatumia COBS whatever whatever whatever. Alipiganisha yeye mwenyewe mpaka ikawa vile. Alafu unakuta leo kuna mtu hana hata habari, yani anachukulia things for granted, anaona tu kwamba nikifanya nisipofanya. Sikiza nikwambia kitu, people walichukua riski kwenye maisha yao, walitoa muda kwa ajili ya vile vitu. Wewe unakikuta unasema nakipiga chini, weka huko kwanza, usinisumbue. Are you serious? Kuna nyaya huku imelegea, kaiunganishe leo. Amen. Jambo la mwisho, kuwa mtu mwenye imani ya kuongezeka kwenye ubora. Kuwa mtu mwenye imani ya kuongezeka kwenye ubora kulingana na muda unavyozidi kwenda. Kuwa na mtu mwenye imani ya kuongezeka kwenye ubora. Your value and quality. Ubora na thamani. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua inafikia wakati ambapo Wakristo wanakuwa kama vikundi vya umbea, eh? Yaani vikundi vya umbea inamaanisha kwamba yaani mtu anabaki kusema tu tatizo letu tunamwambia gani maombi haendi. Si tatizo letu hicho ni kikundi cha wambea kama wanaona wanavaga videla. Hicho, hiyo that is not a church. Sio kanisa hilo. Kwa sababu gani? Sio mfumo wa Mungu wa hivyo. Weka imani ya kwamba utakuwa bora. Hii ilitokea kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 10. Danieli 1:10. Ni habari ya hawa Wakaldayo ambao waliambiwa kwamba sasa tunatafuta watu wa kuja kuwapa nafasi. Mfalme akatoa ofa kwamba hawa walishwe miaka hii chakula cha mfalme, alafu baada hapo wasimame mbele waangaliwe. These people wakasema hivi, sisi msitupe chakula kile, tunaikataa hiyo order, tupeni tu mtama for 10 days enough. Ilikuwa ni kwa mwezi mmoja nafikiri, mwezi mmoja si siku 10, alafu mtu angalie. Hawa manake nini ninachotaka kuzungumzia ni imani ya kuongeza thamani na ubora. Hawa watu walijua kwamba leo tulivyo hivi, mimi Daniel si Meshaki Abednego nani, tulivyo hivi tuna ubora fulani, lakini after a period of time 10 days tutakuwa wenye ubora unaofita anayotaka mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na hicho kitu ndani yao. Kwa sababu gani? Wanajua wana Mungu na Mungu anaongeza kitu unavyozidi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua kwamba as time goes, ubora, quality ya vitu tunavyovifanya vinazidi kuwa vizuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Kuwa na imani ya hivyo, mwana wa Mungu, hauta struggle na mtu, hautashindana na mtu, hautaona kwamba ulipo leo umekosea, hautaona kwamba sasa hivi umepotea, hautajua kwamba DUCE umepotea. Kati ya watu ambao nilikuja chuo kinyonge ni mimi. Mimi nilikuja chuo kinyonge kabisa, nikasema nimekuja tena shule. Nikasema anyway, Mungu nisaidie tu nisisapu. Hayo ndio kwa maombi yangu kwenye eneo la elimu. Sure. Mungu tu nisisapu, kwa sababu nilikuwa nishakapita misoto ya kusapu huko nyuma. Sasa hizi sapu kwanza zinakosaga la. Sema Mungu nisaidie nisisapu. Ndio anasema hivyo. Nilikuwa sitaki kuwa kiongozi wa aina yoyote. Sio wa nini wala nini. Tena kama kuvaa joho ndio nilikuwa sipendi balaa. Lakini nataka kuhakikisha kitu kimoja. Imani ya kwamba ulivyo leo hautakuwa kesho, hiyo itakutoa na itakuprove wewe ni mwana wa Mungu na wewe una Mungu ndani yako. Hawa jamaa baada ya siku 10 walivyokuja kuonekana ndio walionekana kuwa bora 10 times kuliko waliokuwa nakula nini? Chakula cha mfalme. Maana yake ni kwamba mtu akiwa na Mungu, akifuata matakwa ya Mungu, kula mtama ilikuwa ndio chakula cha kimungu cha kuwafanya wao thamani zao halisi zionekane. Wangekula chakula cha mfalme, wao wangekuwa dwarf na wasingeonekana kwenye zile sifa ambazo Mungu alikuwa amezitaka. Kwa hiyo waliposema kwamba tunajipa muda, na wewe jipe muda mwana wa Mungu. Dada, unavyoona unajiona wewe ni mrembo sasa hivi, mwaka kesho utakuwa mrembo zaidi hapo. Kwa hiyo usijiringie urembo wako sasa hivi, jipe muda kwamba nakoelekea mimi nitakuja kuwa bonge la mrembo. Hajawahi kutokea duniani, hata kama hajawahi kutokea, hajawahi kutokea duniani. Give yourself time na imani ya kwamba kesho yangu ni bora kuliko sasa yangu, kwamba kesho yangu mimi ni ya thamani kuliko hivi nilivyo leo. Hautajidharau. Leo uko first year, hautaonekana kwamba niliwahi kukutana na mtu mmoja JKT, nikamwambia wewe tuje kukutana tena, hutaniona hivi. Why? Sinajua hivi. Yaani najua kwamba ninavyozidi kuendelea hata akili ndio inazidi kuwa nzuri, mpya zinaongezeka. Ninavyozidi kuendelea kuna vitu sivijui leo, kesho navijua, ndivyo vinaongeza thamani ndani yako. Ka practice kuanzia leo kwamba nilivyo leo bado sijafikia vile inavyotakiwa. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Tuongezeke kufikia kimo cha ukamilifu wa nani? Wa Kristo. Bado hatujakifikia. Maana yake kumbe tunazidi kufanyika bora siku kwa siku. Maandiko yanasema ijapokuwa utu wetu wa nje unafanyaje? Unachakaa, bali utu wetu wa ndani unafanyika upya siku kwa siku. Bwana asifiwe sana. Usipokuwa na imani hiyo, watu leo watakuja watakwambia you are so beautiful. Hey, unapoteana. Kumbe wewe ilitakiwa uje kuwa beautiful mwaka kesho kutwa tofauti na leo. Ila kwa sababu wamekuambia na shetani anatumiaga ukweli ambao hujui wewe, ili anaupotosha tu kidogo. Kwani nikamuuliza siku moja mtu, kwani mwanaume akija kwako dada akakwambia wewe ni mrembo, kwani amekuongezea urembo? Kwani amekupa urembo wewe ni mrembo, ni mrembo tu. Hata asipokuambia sema hata usingeniambia mimi sinajijua ni mrembo. Watasema tu na kiburi, lakini ndio umezungumza ukweli. Kwani sasa kuna mtu akija wila akija kwambia umesuka vizuri kwenye, kwani hujua kama umesuka vizuri wewe? Si unajua? Sasa give yourself time. Acha kuwa na haraka. Huko mwaka wa kwanza, si mwaka wa pili, si mwaka wa tatu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huko unakoenda wewe mwachie Mungu, anajua. Bwana asifiwe sana. Anajua utaendaje. Acha kuwa na haraka. Nikwambie kitu kimoja. Kati ya ikifika mwaka wa tatu si watu wanachanganyikiwa muda mwingine, mimi sijui, lakini mimi sikuwahi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo sifahamu. Nilikuwa nasikia tu kwamba bara mimi hapo nimeweka akiba. I'm telling you, mimi pale nimesema mwaka wa tatu sina akiba hata 50 mbovu. Life yenyewe kwa haieleweki. Sasa wewe hiyo akiba unaitoa wapi? Acha mbwembwe. Kwa hiyo unakuta kwamba huna chochote, alafu mtu anakuambia hili boom bana. Hili boom na hii hapa hii ameweka bajeti nyingi. Kwa hiyo hii itakuwa ya akiba ya kuanzia mtaani. Mwanaume ndo hapo ni mambo nirudie TP, alafu tena isipokuwa bahati. Mungu ni maajabu. Mwaka wa tatu ndo nikasapu semester ya kwanza. Sasa nikasema nimesapu kwenda nyumbani kurudi hapa. Shangaa hata nauli nimekosa. Itabidi nifanyie TP wapi? Da, nikabaki da huku huku ndio mpaka sasa hivi nipo. Nisingebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Give yourself time. Things are changing with time. Unavyozidi kuendelea na Mungu, thamani yako inaongezeka, ubora wako inaongezeka. Usiogope kuanzia chini. Usiogope kuanzia hapo unapoonekana pabaya. Macho ni mazuri ila yasikudanganye. Tamaa ya macho ikakupeleka. Kuna mtu mwingine amekataa sehemu ambayo Mungu amempeleka. Sema mimi hapa hamna. Kwa mazingira unayoyaona, lakini moyoni mwako unasemaje? Mazingira naona mimi siwezi nikafanya kazi hapa. I'm telling you, hapa alipoweka Mungu anajua namna gani anaongeza thamani yako, anaongeza kujitambulisha kwa watu na namna gani ambavyo watu watakufahamu, watamfahamu Mungu kupitia wewe. Ila wewe unaangalia mazingira mabaya. Unaangalia mbona hapa ni pazuri, nene pazuri, pabaya niacha. I'm telling you it is good to have such kind of choice. Lakini tena ukishika kitu kimoja, Mungu anaposema nenda sehemu fulani, anajua hapo unaenda kuongeza nini. Wewe tu kuwa na imani ya kwamba leo nimeenda hapa kama choka mbaya, kesho mimi nitatoka hapa zaidi ya choka mbaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nenda kafanyie kazi hayo au mambo manne. Prayer life, kuwa mtu wa kuomba. Namba 2 tukasema take risk, kuwa mtu wa kutake risk for God. Usiogope kupoteza kitu chako, nafsi yako hiyo, usiogope. Mungu yuko, wewe kana huyo Mungu. Tatu tumesema uwe na imani ya kuongezeka. Bwana asifiwe sana, kwamba unazidi kuongezeka siku zote. Nani nimesahau, si tumesemaje? Consistency. Fanya na endelea kufanya na kufanya, usije ukakatishwa tamaa na mtu yeyote katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Funika macho yako tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Wewe umetusaidia. Ninakutukuza kwa sababu unatosha na unaweza wewe. Asante kwa ajili ya mafundisho haya ambayo umetupa. Mungu uliye hai, ninaombea nguvu zako kwa ajili ya kila mmoja mmoja anayesikiliza na ambaye amekwisha kufahamu kwamba yeye pasipo wewe sio kitu na yeye akiwa na wewe ni kitu. Mungu uliye hai akazidi kuishi hayo maisha, maisha ya maombi, maisha ya imani ya maongezeko, maisha ya kutake riski kwenye maisha yake kwa ajili yako wewe Mungu, maisha ya kuwa na imani inayozidi kumwongeza thamani siku zote katika jina la Yesu. Asiwepo hata mmoja ambaye atasema umempungukia e Bwana, bali wote mfamani wakazidi kujua kwamba Mungu tuliye naye anazidi kuongezeka siku zote ndani yetu. Hata kama utu wao wa nje utachakaa kwa sababu ya maisha haya, lakini utu wao wa ndani Mungu unaofanya upya siku kwa siku katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu neema yako yatosha. Uwalinde na watunze katika kila jema wanalofanya. Mungu azidi kujitukuza kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Mungu awabariki sana.